Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kukiona katika eneo lake la ushambuliaji na bado hakijakaa sawa. Pengine sisi tulivyotazama mchezo wao mmoja tu wa wazi huu wa siku ya Simba Day dhidi ya APR, ni namna gani ambavyo tumeangazia eneo lake la ushambuliaji?
Kuna tatizo kubwa na sidhani kama klabu ya Simba ili address kama ambavyo lilitakiwa kufanyika, na hili tatizo halijaanzia msimu huu. Hili tatizo limeanza pale ambapo klabu ya Simba iliruhusu Jean Othos pamoja na Moses Phiri kuweza kuondoka kwenye klabu.
Kwa pamoja.
Replacement ambazo ilizifanya hazikuwa za levels ambao watu walioondoka, lakini pia kwenye watu waka assume kwamba kwenye dirisha kubwa klabu itaenda big kwenye eneo hilo, lakini imekuwa opposite. Wameenda kumchukua kijana Valentino Mashaka, Mukwala, lakini pia wamebaki na Koublan.
Steven. Yes.
Me I do believe nimemwona Mukwala akicheza funga funga, nimemwona
Valentino.
Valentino, nimemwona complete striker ambaye anafiti kwenye system ya Simba. Mi naamini ni Valentino Mashaka, na naamini kama akipewa nafasi yeye ndo mchezaji sahihi kuliko wachezaji wote ambao nimeona, kuliko wote ambao nimewaona.
Kuliko hao watatu wote uliowataja.
Mukwala anaweza ka prove wrong, lakini mimi Freddy,
Kwa nini? Kwa sababu hawajakupa mechi nyingi ama?
yani Mukwala sijamuona kwa kiasi kikubwa sana, nimemuona kwenye mechi 3 mpaka 4, anaweza akani prove wrong, naweza nikampa benefit of a doubt, lakini Valentino Mashaka ukiniambia na Koublan, mimi nitaondoka na Valentino all day long, kwa sababu system ya Simba kwanza inahitaji mchezaji ambaye ni all around player, sio striker ambaye anastick kwenye eneo moja.
Ah, okay.
Utaona ndio maana hata Mukwala alivyokuwa anacheza sio mtu ambaye anang'ang'ania kustick kwenye box, mtu ambaye ana operate kwenye eneo lote la ushambuliaji, kwenye ile zone 14 yote anakuwa anacheza.
La ushambuliaji, yeah.
Valentino Mashaka anafanya hivyo, anaweza akafunga miguu yote miwili, ni mzuri kwenye header, ana power, ana pace, ana determination, ni mtu ambaye anataka kuprove kitu. Hivyo vitu hivyo vyote Koublan ameachwa na Valentino. Kwa I do believe kama Valentino Mashaka atapewa nafasi anawezekana kama mmoja kati ya washambuliaji bora, lakini hawa wengine ni wa kawaida. Yani Koublan ni wa kawaida. Mukwala kwa mechi ya kwanza anaweza nikampa benefit of a doubt, lakini sidhani kama klabu ya Simba ili address ili tatizo kama ambavyo ilitakiwa. Niliamini walitakiwa kufanya bora zaidi. Yani watu ambao hawakuwa na shida kubwa sana kwenye eneo hilo, Young Africans wameenda big, wamemchukua Prince, wamemchukua na Jean Othos Baleke, lakini pia hapo hapo na Clement Mzize.
Yeah.
Lakini timu ambayo ilikuwa na tatizo hilo imeenda kumchukua kijana kutoka Geita Gold Valentino Mashaka, imeenda kumchukua Mukwala na imebaki na funga funga. Klabu ya Simba itakiwa kufanya bora zaidi ya hicho, lakini kwa wale ambao wapo, Valentino mimi ningempa nafasi kwa ambavyo nimeona mpaka sasa.
Okay.
Lakini Mgunda alimuita nani?
Nani?
Baleke, si ndio? Na akampeleka mpaka kwa Try Again kwa mara ya pili. Nadhani ilikuwa ni issue ya makubaliano na mchezaji alikuwa tayari kusubiri ofa ya Simba kuhakikisha kwamba anaangalia Simba wanafanya vipi biashara yao, si ndio? Na mimi naamini kitu kimoja, Raymond amegusia kwenye eneo la ushambuliaji, lakini ukiangalia kwa upande wa huu msimu Simba wanakosa playmaker, si ndio? Ambaye wanamtegemea mchezaji mmoja tu, Joshua Mutale. Kwa game jinsi ambavyo nilivyoitizama kwenye upande wa siku ya Jumamosi, mchezaji ambaye anayetengeneza mashambulizi, yani ufunguo wa Simba ni Joshua Mutale tu pekee, kitu ambacho ukiangalia kwa msimu uliopita alikuwepo Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza, lakini kwa msimu huu tunaona wana playmaker mmoja tu pekee ambaye ni yes, lakini yes, Awesu alikuwa mzuri sana kwenye eneo la kiungo, si ndio?
Saido Ntibazonkiza. Wanaye Awesu pia japo hakutimiza kwa yale ambayo alitakiwa kufanya.
Lakini kwenye kuipush team kutengeneza mashambulizi nadhani bado mwalimu ana jukumu la kuweza kupafanyia kazi hapo. Alifanya kitu bora, lakini Awesu anahitajika kufanya kitu bora zaidi ambacho naamini kitakuwa ni msaada kwenye upande wa klabu ya Simba. Siku ile ilikuwa ni event ambayo kila mchezaji anatakiwa kucheza, si ndio? Lakini sijajua kwenye first 11 kabisa ya mwalimu ambao atakao kwenda kuipanga siku ya Alhamis, ni option ipi ambayo anaweza akaondoka nayo kwa ajili ya kuhakikisha inaenda kumtengenezea nafasi, kwa sababu naamini kwenye mechi ambayo iliyopita Simba hawakutengeneza nafasi. Ukiangalia kipindi cha kwanza ni mechi ambayo ilimalizika kwa bila shoot on target hata moja, si ndio? Kipindi cha pili ni unaweza ukasifu uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, si ndio? Deborah Fernandez baada ya kupata open space alienda akashoot goli la kwanza.
Goli la pili, of course walikuwa hapo kwenye mchakato wa kutengeneza chances, ndio? Unaenda kumsifia pia Edwin Balua jitihada zake binafsi. Kwa hiyo niliona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuliko uwezo wa timu kama timu. Kwa hiyo naamini mwalimu sasa hivi anatakiwa kwenye kutengeneza zaidi muunganiko wa timu. Inawezekana akishamaliza hii phase, basi kwenye eneo la ushambuliaji inawezekana kusiwe kuna tatizo kubwa ile ambayo tunaliona sasa hivi.
Akawa sawa kabisa.